Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Utakumbuka siku kadhaa zimepita baada ya kukuletea habari ama taarifa iliyokuwa ikimhusu Malkia Karen baada ya kuvunjiwa ofisi yake iliyokuwa ikijihusisha na uuzwaji ama uuzaji wa juice na mishkaki ambayo ilikuwa Kijitonyama Polisi Mabatini, ambapo chanzo cha kubomolewa ofisi yake kilisemekana kuwa ni nyumba imeuzwa na aliyenunua hakuhitaji kuwa na biashara maeneo yale ya nyumba yake. Sasa leo tunaye Malkia Karen ambaye anaeleza nini sababu hasa ya kuvunjwa kwa biashara yake, lakini pia na kuna mengi ameyazungumza kuhusiana na ile video ambayo ameiposti katika peji yake ya Instagram.
Mambos, good morning. Poleni sana, nimewajia nami macho yangu mekundu, lakini hamwezi amini, hapa ndo napona. Leo ni siku ya tatu na red eyes imenikomoa, but namshukuru Mungu, naendelea poa. Mimi ni mzima, macho sasa hivi hayaumi, yamebaki tu kuwa mekundu, na hayakuwa mekundu hivi jana na juzi. Juzi na jana ndio ilikuwa pambe balaa, kila mtu alikuwa ananikimbia. So namshukuru Mungu nimepona, naendelea vizuri. Lakini pia kikubwa ni pende kutoa shukrani kwa wote mlionifuata DM, mlionifuata WhatsApp, mlionifuata TikTok, mlionifuata Snapchat, mlionifuata kwenye kila pembe za social media kwa ajili ya kunifariji na majanga ambayo nilikutana nayo wiki iliyopita ya kuvunjiwa banda langu la mishikaki pamoja na juice. Najua wote mlikuwa mnapafahamu, mnapajua kwa sababu nilikuwa napapromote sana. Kwa hiyo nipende kuwashukuru kwa kunifariji sana, kwa sababu kiukweli ulikuwa wakati mgumu sana kwangu. Yeah. So wakati tunashughulikia na kuhangaikia kupata sehemu nyingine, ni lazima maisha mengine yaendelee. Hatuwezi tukawa na majonzi kila siku, kwa sababu nilikuwa nalia sana, nilikuwa siwezi hata kula. Mimi hakuna kitu kinanizuiaga kula. Sijawahi kukosa appetite mimi hata siku moja. Lakini nilishindwa kula kwa siku mbili. Na on top of that nikapata na red eyes, kwa hiyo zikanisababishia homa. Yaani kiafya kiliyumba kwa kifupi. That's why niombe msamaha na niombe radhi kwa media house zote ambazo zilikuwa zinanitafuta kwa ajili ya interview, lakini nilikuwa nashindwa kufika kwa sababu nilikuwa na ugonjwa wa macho, which is ulikuwa very critical kwa sababu ulikuwa unaniletea homa, kichwa kilikuwa kinaniuma sana, and on top of that nilikuwa na mawazo, yani nilikuwa sijui hata cha kuwaza ni kitu gani, sikuwa najua nifikirie kitu gani. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa medias ambazo waliniita, lakini nilikuwa nashindwa kufika kwa sababu ya kuumwa sana, na niseme nawapenda sana. Yani hayo tu. And kingine kikubwa ni kwamba nilishaandaa project mpya ambayo inaitwa Nakuachaje. Ni wimbo wa mapenzi, hususan ukiangalia sasa hivi ni msimu wa Valentines. Na nikasema wacha basi, kwa sababu mashabiki zangu walikuwa wamenimiss sana, acha basi tuwape kionjo cha Malkia Karen ambacho walikuwa wamekimiss, kwa sababu sijafanya kazi ya muziki takriban mwaka mzima due to vitu vingine vya kifamilia, changamoto za ulezi na vitu kama hivyo. Ukiwa kama mtoto wa kike mambo mengi sana yanakuandama, so huwezi ukasema ufanye yote kwa pamoja kwa wakati mmoja, lazima uvipe vitu nafasi. That's why mkaniona niko kimya kidogo. Yeah. Kwa hiyo Nakuachaje is a love song. Basically namwimbia mwanaume ambaye ananipa kila kitu. Kwa nawaza, yani kwa hivi vitu unavyonipa mimi nitakuacha vipi kwa mfano.
So it's one of my best songs na ni wimbo mzuri sana kwa msimu wa Valentine. Naombeni support yenu sana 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 kama mlivyonisupport kwenye mishikaki na juisi ya mua. Basi njia pekee ya kunipa faraja zaidi na zaidi ni kuendelea kunisupport kimziki, kama ambavyo wengi mlinijua kupitia mziki, na siwezi kuacha mziki obviously. Mziki ni maisha yangu, mziki ni kazi zangu, mziki ni kazi ambazo zimenifanya mimi nitambulike, na ndio maana nyie mpo hapa. Kwa hiyo niseme nawapenda na nawashukuru sana. Kazi mpya inatoka tarehe 9 Januari ambayo inaitwa Nakuachaje. Na kutokea hapo kazi zingine basi zitaendelea kutoka kama kawaida. Asanteni kwa wote mliokuwa mnanipa pole kupitia mitandao yote ya kijamii, kuanzia WhatsApp, kuanzia Facebook, TikTok, Instagram DMs, Snapchat, kila kona, Twitter. Na shukuruni sana, lakini naamini kwamba tutainuka tena. Hakuna mwanadamu ambaye hajaumbiwa changamoto. Kama kazi yako unaona haina changamoto, basi hauifanyi sahihi. Yeah. Na kila mlango ambao Mwenyezi Mungu anaufunga, basi kuna mwingine mbele ataufungua. Na hakuna challenge ambayo atakupa akijua kwamba hutaweza kuipangua. Kwa hiyo hilo naamini na namshukuru Mungu kwa sababu kikubwa hapa tunachokiomba duniani ni uhai na pumzi. Hivi vingine ni Mwenyezi Mungu, ni wewe kucheza na akili yako unavipataje. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana sana sana. Okay, naanza kusoma comment. Ayo macho vipi? Macho nimepata red eyes ndugu yangu leo siku ya tatu hapa napona. Yalivimba, yalikuwa hivi. Nilikuwa hata miwani hainitoshi. So niliumwa sana. Changamoto za kiafya zilinijia hususan wakati navunjiwa lile banda. Yeah. On top of that nikapata na red eyes tena, ndio maana kila sehemu ambayo niliitwa kwa ajili ya interview nilishindwa kushow up. Mtanisamehe sana media house zote, sikuwa sawa kabisa. Leo ni siku ya tatu nimepona, ndio maana naweza hata kuja hapa kuongea na nyinyi. Kwa hiyo asante sana. Thank you Jojo the Boss, thank you very much. Janet Pendeki, asante sana. Seka Sendama, thank you very much. Nashukuru sana Njama. Nawashukuru wote jamani. Macho yangu yamepona sasa hivi, kwa hiyo msinikimbie popote mnaponiona, maana watu kila mtu alikuwa ananitenga. Nilipata shida sana kwa sababu ya mtoto, hicho ndio nilichokuwa nakiogopa. Kwa hiyo nilivyoyapata tu kwanza nikaanza kugoogle mtoto anaweza akapata red eyes pamoja na vaccination zote zile anazochukua anapataje na nini. Kamuuliza daktari, daktari akasema anaweza kupata, kwa hiyo cha kufanya wewe ni kujikinga na yeye asipate. Kwa hiyo nikawa nachukua godoro nje, yeye namwacha alale kitandani, mimi nalala pale chini. Ngoja niwaonyeshe. Mimi nilikuwa nalala pale, naweka godoro langu chini, nalala hapo, nachukua kigodoro changu nalala pale. Lakini namshukuru Mungu kwamba naendelea vizuri na niko tayari sasa kufanya kazi tena na tena, na mtegemee Malkia Karen kwenye kila sectors. Of course watu wanaouliza kuhusu biashara na mishikaki, kwa sababu kulikuwa kuna wateja wangu wengi sana, na hicho ndo kilichokuwa kinanivuruga, kwa sababu yani banda limebomolewa, lakini watu bado walikuwa wanapiga sana simu, wengine hawakuwa wamepata taarifa. Tunaomba mishikaki 100, tunaomba mishikaki 200. Mimi nina shughuli, nilikuwa na shughuli Jumamosi na birthday, mimi nina harusi, nilikuwa na mishikaki yangu 200. Kwa hiyo yani lazima upoteane huko kichwani, lazima uchanganyikiwe kwa zile simu nilizokuwa nazipata. Lakini nashukuru wote ambao niliwaelezea changamoto ambao nilipitia, waliweza kunielewa, na natumai watanipa muda kidogo wakati tunaendelea kutafuta eneo jingine. Basi tutarudi tena kwenye mishikaki na juice. Mimi nawapenda sana na nawashukuru sana kwa kuwa na mimi. Nyimbo mpya tunatoa tarehe 9 February ambayo ni kesho kutwa.
Lakini nitawapostia kionjo. Najua wengi mnataka kukisikia. Nitawapostia kionjo muda si mrefu. Usikae mbali na Instagram account yangu, TikTok account yangu, Twitter na mitandao mingine ya kijamii. Subscribe YouTube channel yangu @MalkiaKaren.